Isaya mlango wa 40 mstari wa 27 mpaka 31. Tutasoma maneno matatu hivi ambayo yatatuongoza kwenye tafakari yetu ya leo. Isaya 40 mstari wa 27 mpaka wa 31, maneno ya Mungu yanasema: mbona wasema e Yakobo, na kunena e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana, na hukumu yangu imepita Mungu wangu asiione? Je, hujui? Hujasikia? Bwana ndiye Mungu wa milele, muumba miisho ya dunia. Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka kabisa. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakwenda mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tuunganishe na Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 12 na 14. Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 12 mpaka wa 14 anasema, je, wewe si tangu milele? E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, hatutakufa. E Bwana, umemweka huyo kwa hukumu, nawe e mwamba umemweka ili aadhibu. Wewe uliye na macho yaliyo safi, hata usiweze kutazama uovu, wala huwezi kuangalia ubaya. Mbona unawatazama watendao hila? Mbona wanyamaza kimya hapo mtu mbaya amezapo mtu aliye mwenye haki kuliko yeye? Nawe umefanya wanadamu kuwa kama samaki wa baharini, kama vitu vitambaavyo visivyo na mtawala juu yao. Ukirukia mlango wa pili mstari wa kwanza na mpaka watatu. Mlango wa pili wa hicho hicho kitabu cha Habakuki mstari wa kwanza mpaka watatu wanasema, nitasimama katika zamu yangu, nami nitasimama juu ya boma, nitaangalia nione atakaloniambia na nijibu nini katika habari ya malalamiko yangu. Bwana akajibu akasema, andika maono haya, andika maono hayo, ukayafanye wazi katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kwa haraka. Kwa maana maono hayo ni ya wakati ulioamriwa, nayo yanaharakia mwisho wake, wala hayatadanganya. Yajapo kawia yangoje, kwa kuwa hayana budi kuja, hayatakawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitabu hivi viwili ambavyo nimevisoma na maandiko haya ambayo nimeyasoma, nilikuwa ninatafakari na Mungu akanipa kichwa cha tafakari ya leo kinachosema, unafanya nini Mungu anapoonekana kuwa kimya? Unafanya nini Mungu anapoonekana kuwa kimya? Kitabu hiki cha Isaya ni moja ya vitabu vinavyoonyesha kazi za manabii kwenye mataifa. Na ukisoma mlango wa kwanza ukafuatilia mtiririko mpaka mlango wa 39, utaona mambo mengi ambayo Mungu anaongea na Isaya kuhusu habari ya hukumu ya taifa la Yuda ambalo lilikuwa linafanya mambo ambayo hayaendani na Mungu. Na mambo ambayo walikuwa wanafanya ikiwepo kuabudu sanamu, vitu vingine ambavyo havistahili utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo Mungu akawa ananena na nabii Isaya mambo kadhaa yahusuyo hukumu, kwamba nyie watu msiporejea, msipotengeneza na Bwana, haya na haya na haya yatawapata. Mojawapo ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapata kama sehemu ya fundisho, kama sehemu ya jambo la kuwavuta kwa Mungu, ilikuwa ni kukaa utumwani. Taifa la Yuda, kwa wale ambao wamehudhuria madarasa asubuhi, mchungaji Matthew ametafakarisha vizuri sana. Ametupa vizuri kwamba taifa la Yuda lilikuwa upande mmoja na taifa la Israeli lilikuwa upande mwingine. La Yuda liliungana na wakina Benjamin wakao upande mwingine, alafu na yale mataifa 10 yakao upande mwingine wa kaskazini. Kwa hiyo yalikuwa yamegawanyika hivyo. Sasa hawa walikuwa kwenye utawala wa Babiloni, na hiyo ilikuwa sehemu ya fundisho ili wajifunze kwamba Mungu ana namna gani ya kuishi naye na namna ambavyo wanaweza wakaenenda pamoja na Mungu. Lakini ukiendelea kuanzia mlango wa 40 kwenda mbele, unaona matumaini. Mungu anaanza kuwaonyesha matumaini watu ambao wamekaa kwenye fundisho. Nimesema fundisho kwa sababu kwa mtu wa Mungu kupitia hali ambayo ina ndani yake majuto, kwa Mungu ni hali ya kukupa nafasi ya kurejea. Kwa hili taifa lilikuwa linapitia kwenye kipindi hicho cha miaka mingi. Wanathiolojia wanasema takriban 50 mpaka 70 walikaa kwenye utumwa chini ya taifa lingine, na ni watu ambao wanakaa kwenye utumwa lakini wanamjua Mungu wao, wanamjua kwamba ni Mungu anayetimiliza ahadi, wanajua kwamba ni Mungu aliyeahidi kwamba atawatendea 1, 2, 3, atawatetea, atawashindia. Ukisoma vitabu vya Kutoka unaona vita zilivyoibuka, mambo ya nyakati, Mungu alikuwa anawashindia vita nyingi. Sasa Nabii Isaya alikuwa amepewa haya maneno na maandiko kuwaambia kwamba sasa wakati wa kurejea umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza mstari wa kwanza tu wa Isaya 40, unaona anaanza kuandika wafarijini watu, wafarijini watu wangu. Inaona inaanza hivyo kwamba sasa taifa ambalo limekaa kwenye mateso, limekaa kwenye utumwa muda mrefu, lakini hao hao ambao wamekaa kwenye utumwa bado wakiwa wanajua Mungu ambaye amewabebesha ahadi kupitia baba yao Ibrahim. Kwa hiyo mistari hiyo inaendelea ambapo huo wa 27 anasema, Bwana, mbona wasema e Yakobo na kunena e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiione. Kwa kulikuwa na tafakari nyingi hapo. Kuna watu ambao walikuwa wamezimia kabisa na kukata tamaa kwa sababu ya hali waliokuwa wanapitia. Ukisoma kwa Habakuki ambao tumeisoma, ni kipindi hicho hicho ambacho nabii Habakuki naye kwa nafasi yake walitaka kujua kwa kipindi chake, wewe ni nabii sasa, mtu wa Mungu, hebu tuulizie huko kwa Mungu, mbona kama hali imekuwa kimya muda mrefu, hatuoni mkono wa Mungu aliyekuwa ametutetea kipindi cha nyuma, hatuoni Mungu ambaye tulikuwa tunasimuliwa habari zake, namna alivyokuwa na baba zetu huko, hatuoni mkono wake. Watu wa Mungu, miaka 70 kukaa chini ya utumwa wa taifa jingine, tena sio tu taifa lingine, taifa ambalo sio la Mungu, taifa ovu la Wababiloni, sio kazi ndogo. Na wanakaa kina nani? Watu ambao wanamjua Mungu mwenye haki, righteous God, Mungu mwenye haki, wakiwa wanamjua. Walikuwa na maswali mengi, wakawa wanamuuliza Habakuki. Habakuki akawa na yeye ameenda kumuuliza Bwana. Na unaona mistari hiyo, ukisoma huo mstari wa 12 anasema, je, Wewe si tangu milele? E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, hatutakufa. E Bwana, umemweka huyo kwa hukumu, nawe e mwamba umemweka ili aadhibu. Wewe uliye na macho yaliyo safi, hata usiweze kutazama uovu, wala huwezi kuangalia ubaya, mbona unatazama watendao hila? Na maswali mengine mengi ambayo alikuwa anauliza hapo, ambao kwa ujumla alikuwa anauliza, anasema sasa Mungu, inawezekanaje tukakaa chini ya waovu namna hii? Miaka inapita Bwana, tuko chini ya taifa ambalo ni waovu, na wewe ni Mungu wa haki, inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni tafakari ambayo inatupa hali ya watu wa Mungu waliopitia kipindi kigumu cha kukaa chini ya utawala wa taifa lisilo la haki. Hiki kipindi kwao kilikuwa kipindi kigumu cha ukimya. Ukimya kwa maana ya kuona nafasi ya Mungu waliyemzoea. Mungu ambaye anawalisha, Mungu ambaye anawatetea na kuwaponya. Lakini kipindi hiki chote wamekaa kwenye utumwa kwa muda mrefu. Ukienda mstari wa pili, mlango wa pili wa hicho kitabu cha Habakuki, unaona namna ambavyo Habakuki alikuwa anatoa malalamiko yake, anatoa hoja zake za kulalamika, ni kama inaanza kubadilika. Anaanza kukaa kwenye nafasi yake kama nabii, anasema nitasimama katika zamu yangu, hebu nione Mungu atakavyojibu kwenye mambo niliyomletea kuhusu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya nini Mungu anapokaa kimya kwa muda mrefu? Mara nyingine ukimya ambao unaonekana kipindi kadhaa kwenye maisha yako ni tafsiri ambayo tunaiona sisi kwamba kuna ukimya, lakini mara nyingine hata sio kwamba kuna ukimya. Mungu bado yupo na bado ni Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado anabaki kuwa Mungu, hajaondoka na wala hajaacha kuzungumza na wala hajaacha kufanya nafasi yake, ila ni sisi tu katika hali ya hayo mapito, katika hali ya ubinadamu wetu, tunaona amekuwa kimya. Nataka tuitafakari jambo hili kwa namna ambayo sio sisi tu tunaopitia hali hizo. Walikuwepo watu wa Mungu waliokuwa wanapitia hali ambazo zilikuwa zinaonekana ni hali ya ukimya wa Mungu. Rafiki wa Mungu mzuri sana, mnamjua Daudi, naye alipitia kipindi ambacho kilikuwa kama kina maswali, kipindi ambacho anashangaa, mbona kama Mungu yuko kimya? Mbona kama matarajio ambayo yalikuwepo siyaoni? Ukisoma Zaburi ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Zaburi ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, E Bwana, hata lini utanisahau milele? Huyu ni mtumishi wa Mungu huyu, sio hata mwongofu mpya, ni mtu ambaye ana misuli ya kiimani kabisa. Anasema, hata lini utanisitiri uso wako? Hata lini utanifanya mashauri nafsini mwangu, nikiwa na huzuni moyoni mwangu mchana kutwa? Hata lini adui yangu atainuliwa juu yangu? Maswali Daudi alikuwa anajiuliza. Na wote mnajua Daudi, mwanzoni kabisa, kijana mdogo wa lile darasa la mama mchungaji anafundisha kule juu, teenager, kijana wa miaka 15, 16 hapo, anachunga kondoo, anafanya majukumu yake ya nyumbani vizuri. Nabii akainuliwa huku Samueli akaja kwenye ile nyumba ya Yese. Bwana amemwalika akamwambia, nenda kapake mafuta pale, Kuna kuhani wangu yuko pale, kuna mtu wangu yuko pale akatumike. Mnajua ule mchakato ulivyoenda pale, wakina Eliabu sijui kina nani kina nani, lakini Bwana akathibitisha niliyemuita ni huyo aliyeko machungani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akapakwa mafuta akiwa kwenye umri mdogo sana, miaka 15, 16 hapo. Jamani, alipakwa mafuta. Yale mafuta hayakuwa mafuta tu ya njiani aliyopakwa, lakini yalikuwa mafuta ya upako, na amepakwa na nabii wa Bwana, akithibitishwa kwamba wewe utakuwa mfalme kwenye taifa, badala ya Sauli ambaye Bwana amemkataa. Watu wa Mungu, huo uhakika alipewa na nabii wa Bwana. Lakini tunaona kilipita kipindi kirefu, kirefu kabisa. Daudi alipitia kipindi kirefu hapo katikati, hauoni ufalme, hakioni kiti cha ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haoni udhihirisho wa zile ahadi za ufalme. Ukisoma hiyo Samueli mlango wa 16 utaona hizo story. Mstari wa mlango wa 16 mstari wa 12 mpaka hiyo 13 utaona jinsi hiyo story ilivyo hapo. Anasema basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta. Jamani, sio mtu fulani akasema, Bwana akasema. Kwa hiyo ilikuwa ni uhakika kabisa kwamba Bwana amezungumza na Samueli, mimi niwe mfalme. Lakini kati ya kupakwa mafuta mpaka kukikalia kiti cha ufalme, watu wa Mungu, ni muda mrefu. Ni muda mrefu. Samueli wa pili mlango wa 5 mstari wa 4 na wa 5 inasema Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40 na kuendelea hapo na mambo mengine. Sasa kule alitawazwa akiwa kijana mdogo mwekundu. Sasa sijui wekundu ni kwa sababu ya harakati za kule machungani, lakini kijana fulani hivi. Lakini akawa ameanza utawala kwa miaka hiyo 30 na kuendelea. Maana yake alikaa takriban miaka 15 na. Sasa hii miaka haikuwa yuko mahali anakula bata kwa ajili ya maandalizi, anafanya mazoezi ya kuvaa mavazi ya kifalme. Alikuwa anapitia kipindi cha ukimya. Mara nyingine hakiwi kipindi chepesi kwenye maisha yetu. Kinakuwa kipindi ambacho kina shoruba nyingi nyingi. Daudi alipitia shoruba nyingi nyingi. Hatari ya kuuawa, hatari ya mishale ya Sauli. Aliwindwa huku na huku, anakimbia huku, anaenda huku. Mahali pengine akawa ameandika, anasema iko hatua moja kati ya mimi na mauti. Yaani hali ilikuwa ngumu, lakini bado hiyo haikubadilisha kwamba Mungu alimuita kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alikuwa amethibitisha kwamba wewe utaenda kuwa mfalme, haijalishi ni miaka mingapi. Kipindi cha ukimya huwa unafanya nini? Kipindi ambacho umehakikishiwa jambo, umemlingana Bwana kwa ajili ya jambo muda mrefu, lakini bado halijatokea. Wako majemedari wa Mungu hapa ndani, watu ambao mtu anakaa kwenye jambo lake kumtafuta Bwana, anakaa kwenye maombi, anaenda hatua nyingine ya kufunga, maana tumeambiwa kabisa mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Anaenda kwenye mifungo tatu kavu, anaenda kwenye mifungo, mikesha, anamlingana Bwana kwa ajili ya jambo. Na huku akimlingana Bwana anaamini Mungu ni Mungu wa kujibu maombi. Haleluya. Mungu anajibu. Lakini imekuwa muda mrefu sana. Imekuwa muda mrefu sana. Unafanya nini inapokuwa muda mrefu?
Unafanya nini inapokuwa muda mrefu? Wako watu wengine kwenye Biblia walipitia vipindi vya kumsubiri Bwana, vipindi vya ukimya. Ibrahim baba yetu wa imani alipitia kipindi cha ukimya, hitaji lake nyeti kabisa la kupata uzao. Na alihitaji uzao kwa sababu alihakikishiwa na Mungu kwamba nitakuongeza uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Lakini miaka inaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Umri unaenda, inagonga 70. Wapi mchanga uko wapi? Bado hakuna kitu. Na mama mtumishi wake inagonga 80, hamna kitu. Ingekuwa sasa hivi, ingekuwa umeenda bwana kwa gaino, labda mmeenda kwenye check up nini nini, sijui walikuwa wanaendaga wapi, sijui. Imegonga 90, hakuna. Sijui 90 za kipindi hicho, lakini nawaza 90, miaka 90 enzi hizi, sijui ni babu wa namna gani huyo, ni mkongojo wa namna gani huyo atakuwa anatumia, sijui atakuwa anaona, sijui atakuwa anasikia. 90. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaambiwa akiwa na miaka 100. Halo, si mchezo, mambo mengine yanatafakarisha. Akiwa na 100 Bwana akamtokea, watu wa Mungu. Isaka akainuka. Kutoka kwenye mchanga kuja kwa mwamba mmoja ameinuka hapo, watu wa Mungu. Bwana akampa uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa uzao. Unaweza ukasoma vizuri hiyo story huko kwenye Mwanzo, huko kwenye kitabu cha Mwanzo unaweza ukasoma vizuri hapo. Mwanzo 21. Unaweza ukasoma vizuri hiyo story. Mwanzo 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema Abraham, Bwana akamjia Sara kama alivyonena na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Abraham mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Abraham akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Mstari wa 5 anasema naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 100. Miaka 100 ndio Isaka anatokea kwa mtu ambaye aliahidiwa mchanga wa bahari. Unajua kwa watu wanaofanya hesabu ni kama vile haziji. Mchanga wa bahari na moja kwenye 100 ni kama haiji hivi. Lakini tunaona mchakato wa imani huyu mtumishi wa Mungu aliyopitishwa. Tunaona namna alivyomngoja Bwana kipindi cha ukimya kwenye hitaji lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha ukimya ambacho mbingu ni kama hauelewi kama zinakusikia au kuna namna mambo hayaendi. Watu wa Mungu, ukiona hiyo hali, kwanza ukumbuke ni kipindi kabisa cha kawaida ambacho watu wa Mungu wanapitia. Hata majemedari wa imani walipitia kwenye maandiko. Hata mchakato wa kumpata mkombozi wetu Yesu Kristo ilikuwa ni kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wachambuzi wanasema kulikuwa na ukimya mkubwa kati ya Agano la Kale pale kitabu cha Malaki kinavyoishia mpaka kuja Mathayo. Hapo katikati muda mrefu wa ukimya ambao hakuna maono yanayotokea, hakuna Mungu kuja kumtokea, sijui mtu amezungumza, hakuna, kuna ukimya. Hasa huo ukimya labda ni wa kwetu wa tafsiri zetu za kibibilia, lakini Mungu hakuwa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe alikuwepo mkombozi, plani ya ukombozi wa ulimwengu ilikuwa inaandaliwa. Ndio tunaona sauti ya mtu aliye nyikani akisema itengenezeni njia ya Bwana. Tunamuona Yohana anakuja kuiandaa njia ya Bwana kwa ajili ya masihi wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimya unalipa kama utakaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha ukimya kimeficha jambo la kimungu kubwa.
Kimataifa tungeweza kusema mambo mengine, lakini kwa mtu wa Mungu, ukimya wa jambo lako, kuchukua muda kwa jambo ambalo umekaa muda mrefu kuliomba kwa Bwana, hicho ni kipindi ambacho Bwana anausuka muujiza wako sawa sawa. Haleluya. Ni kipindi ambacho kama askari wa Bwana unatakiwa kujikoki na kukaa shambani mwake vizuri. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna watu wengi ambao tunaweza tukawajifunza. Kina Yusufu walipitia kipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipitia kipindi. Lakini haya yote yanatufundisha kwamba kipindi ambacho inaonekana kuna ukimya, kuna namna Bwana anashughulika. Bwana anashughulika na mambo yetu katika hali ya kumaanisha kabisa. Sasa kuna mambo ya kuzingatia ambayo ni muhimu sana kama Mkristo, kama mwamini, uyaishi kipindi ambacho inaonekana kuna sintofahamu. Kipindi ambacho ni kama unajiuliza, ni nini hakiko sawa? Mbona kama nimekaa muda mrefu na hili jambo langu? Mbona kama madhabahuni nakuja? Yaani mbona kama, yani ni nini? Moja, fahamu kwamba ukimya wa Mungu sio kutokuwepo kwa Mungu. Ukimya wa Mungu haimaanishi Mungu hayupo. Muhimu sana kwa Mkristo. Hali yoyote ambayo unapitia, ambayo ni kana kwamba unaona hapa mahali ni kama uwepo wa Mungu ushaondoka. Yaani mchungaji, niombee tu rehema mimi. Yaani ni kama unaona kabisa mambo hayaendi. Nataka nikuhakikishie kitu cha kwanza cha muhimu, uwe na uhakika hicho kipindi bado Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Hajaondoka mtu wa Mungu. Mchana wa leo tutiane moyo kwamba Bwana bado yupo. Daudi alisema, Mungu mbona umeniacha? Kwenye Zaburi ya 22. Mbona uko mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Lakini cha kujiuliza, nyie mnamuelewa Daudi? Hivi Mungu alimwacha? Mungu hakumwacha Daudi. Mungu alimpigania Daudi. Ni moja ya majiant ambao miujiza mikubwa ya Mungu ilionekana. Mbele ya Mfilisti, Mungu alimuonekania Daudi. Kwa ni huyo huyo Daudi ambaye Mungu alimuonekania kwenye mambo mengi. Bado kama mwanadamu anasema, Mungu mbona umeniacha? Mbona kama siuoni wokovu wangu? Kwa katika maisha kuna hali za kawaida unapitia, unajisikia kabisa kwamba hapa hapana jamani, hapana, hili limechukua muda mrefu, hapana, nimekaa sana hapa kwenye mlima huu, hapana, nimekaa sana kwenye haya maombi. Lakini cha muhimu cha kujua, kukaa kimya kwa Mungu sio kutokuwepo kwake. Hata kipindi cha Bwana Yesu Mwokozi wetu ambacho alisema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu hakuwa amemwacha. Hakuwa amemwacha. Kwanza kwa sababu aliuvaa mwili kudhihirisha uhalisia tunaopitia kama wanadamu, alionyesha kwamba kile kipindi kilikuwa ni kigumu. Ule ubinadamu kabisa wa kwamba jamani, ni kweli mimi nina misuli ya imani. Yaani mpendwa, yani wewe katika majeni upo. Lakini hata katika kipindi hicho bado kuna wakati unasema kwa kweli hili limeniuma. Hili ni gumu. Daudi alipitia, Yesu alipitia kudhihirisha hizo hali. Anasema mbona umeniacha? Lakini Mungu hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakumwacha, badala yake ilikuwa kuna jambo kubwa la ukombozi lilikuwa linatakiwa kutokea. Pale ambapo unaona kabisa umebananishwa, uko katika hali ngumu, ni kutie moyo hicho kipindi kwamba Bwana kuna jambo analiandaa kwa ajili ya ufalme wake. Liko kusudi nyuma ya hicho kipindi, ni kulingojea. Kwenye maandiko haya Habakuki anasema ijapokawia ingojee. Hilo jambo lako mpendwa linapokawia, kaa kwenye nafasi yako, lingojee, tena lingojee kwa saburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingojee kwa unyenyekevu. Usitoke kwenye mpango wa Mungu, usitoke kabisa. Jambo la pili, kumbuka kwamba mara nyingi Mungu hutumia ukimya kujenga imani zetu. Mungu anatumia ukimya kujenga misuli yetu ya imani. Mtumishi wa Bwana, wewe utakuwa tu wa kila kitu tu unapewa. Hasa kama mtoto, yani kwamba kila kitu tu unapewa, unapewa, hujakaa vizuri umepewa. Sasa utakuwa na nini? Utakuwa sasa kuku wa broiler sasa. Sisi tunafuga vikuku vya broiler kule. Yaani hata kutembea saa nyingine ni shida. Hata banda huhangaiki kuweka kubwa, yupo tu analishwa kila kitu. Sasa utakuwa hivyo. Kipindi cha mangojeo, Mungu anapokawia ni kipindi cha kusukwa imani yako sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu wa mwanzoni aliyekuwa anapewa maahadi sio Abrahamu wa miaka 100 ambaye alisubiri akampata Isaka. Huyu alikuwa ni Abrahamu aliyeshiba imani za ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha ukimya, nikuhakikishie, ni kipindi ambacho unasukwa imani yako sawa sawa, kwa sababu hakina uhalisia wa sasa nifanyeje. Una maswali mengi, lakini hicho kipindi, watu wa Mungu, kinathibitisha imani yetu, kinatukamilisha kwa ajili ya utume mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinatukamilisha, kinatukamilisha, kinatukamilisha. Nakumbuka mfano mmoja wa ile story ya Yohana mlango wa 11. Yohana mlango wa 11, anyway ni story kubwa hiyo, lakini ukianzia tu mstari huo wa 4 kuendelea utaona kisa hicho na story nzuri kabisa ambayo maandiko haya yanasema kuhusu habari ya kufa kwa Lazaro na muujiza ambao Yesu aliufanya. Watu wa Mungu, Biblia inasema hapo kwamba mstari kuanzia wa 4 anasema, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ukifuatilia vizuri hapo, Yesu alikuwa anaendelea na mission, alikuwa anaendelea na utume na utumishi wake. Alivyosikia habari za Lazaro hakuharakisha. Na Biblia imeweka wazi kwamba Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Hakuharakisha kama ambavyo Martha na Mariamu walikuwa wanatarajia. Kwenye maongezi wanamwambia, sasa rafiki yako amefariki, amekufa. Walipoendelea zaidi, anamwambia, usiendelee zaidi, ananuka, ni siku ya tatu. Lakini ukiendelea inatudhihirishia kwamba ilikuwa ikae vile ili muujiza uthibitike mbele ya mataifa. Mambo mengine yanaachwa yakawie ili Mungu ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sisi sio wa kawaida. Sisi ni watu ambao tunatakiwa kujaa shuhuda, mambo makuu ya Mungu, mambo ambayo mtu wa mataifa akiyasikia masikio yanawasha. Umepitapitaje hapa mpendwa? Yaani wewe imewezekanaje bado una kicheko? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa lazima tupite vipindi vya kuruhusu miujiza ya Bwana. Ukipita hicho kipindi, jua kwamba Bwana anakuandalia muujiza mkubwa. Najitie moyo katika hilo. Wakati wa kipindi cha ukimya, endelea kutii maagizo ya Mungu. Wakati wa kipindi cha ukimya, endelea kutii maagizo ya Mungu. Na maagizo ya Mungu, watu wa Mungu, yako wazi. Kwa sisi tulioamini, maagizo ya Mungu ni neno lake. Kipindi cha ukimya, neno la Mungu linasemaje? Kipindi ambacho inaonekana Bwana amekawia, kwani neno linasemaje? Umekaa na jambo lako, umemng'ang'ania Bwana muda mrefu, kwani Bwana anasemaje? Ni kipindi cha kukaa na kujizatiti kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha kutopotea. Hiki kipindi kwa kweli, kuacha watu wengine, moja ya kundi ambalo linakuwa hatarishi sana ni kundi letu sisi vijana. Kipindi cha mangojeo ya mambo ya maisha yetu. Unajua vijana tuna ndoto ambazo zina bashasha, zina hamasa, tunataka kufanya mambo haraka haraka. Wanasema ni kizazi ambacho mambo yetu ni faster faster, yaani yatokee shwa shwa, yani hata teknolojia na mifumo ya dunia inatusapoti hivyo. Sasa tunataka vitu vya haraka, chap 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 chap. Ni kipindi cha microwave, chap chap. Ni kipindi cha nini? Yaani cha mifumo fulani iliyorahisishwa, kila kitu kimerahisishwa, mwendo kasi, chap chap, vingi yani vimerahisishwa. Sasa hiyo mifumo inatufanya na sisi tutamani mambo yarahisishwe. Kuna jambo ulitakiwa usubiri miaka 6, mpendwa, hautaki kusubiri 6. Yaani unaona kabisa hapana, yaani 6 hapana, kwa kweli 6 hapana. Hapana, kwa kweli siwezi kuvumilia, ni mingi. Vijana hatutaki kuvumilia mambo, hatutaki kupitia kipindi cha kujengwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Vijana tulioko hapa, Mungu atusaidie. We hujaolewa, hujaoa, acha papara, tulia kwa Bwana. Yaani tulia kwa Bwana. We, mtu anasema sasa mimi, unajua umri umeenda upi? We umri unaujua? Umri umeenda kwa calculation ipi? Maana aliyekuumba hajasema hivyo. Kuna nabii ametumwa Samueli, anakuja anasema Bwana asema, ndugu, umri umeenda upi? Tunatishana tu. Inakufanya unabweteka, yani unaenda njia za shortcut. Vijana unakuta mtu anawaza, nisikia maneno mengi wachungaji wangu, maana wakati mwingine tuna interact sana na vijana, tunakwambia mtumishi, nikwambie sasa hivi mambo ni marahisi sana. Hapa dawa ni moja, unatoka kanisani unaenda kutafuta huko saizi yako, unatafuta huko, unapata tu nafasi ya kutafuta vizuri, ukishapata unakuja kutengeneza na Bwana. Kwa jina la Yesu, shindwa hiyo roho kabisa katika jina la Yesu. Nani alikuambia ndo tunafanya hivyo? Yaani ili maana huko nje ameona kuna urahisi. Tutulie kwa Bwana, watu wa Mungu. Unapoona amekawia, subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tusitishwe na mihemko iliyopo ya mambo. Tulia kwa Bwana, wakati wako ukifika Mungu atakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha ukimya ni kama vile Bwana anakuchakata ujitambue na kuwa katika kile ambacho kinakutofautisha na wengine. Lile kusudi lako la wewe, sio la kundi. Maana hiyo nayo inatupushi sana. Unasema yani wale warika langu wote tayari jambo fulani, tayari jambo fulani, tayari jambo fulani. Wewe sio warika lao, wewe ni wa kipimo cha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tulia, kaa hapo hapo, endelea kumwabudu Mungu.
Kaa hapo hapo, endelea kung'ang'ania. Kipindi hiki ni kipindi cha kutenda mema. Endelea kumwadhimisha Bwana. Kuna story nzuri sana, hata asubuhi nimeitafakari na nimeendelea kuisoma. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka ya 8, tunaijua story ya Nuhu. Tunafundishwa kwenye Sunday school, wale waliopitia nani kwenye madarasa ya mama mchungaji yale ya ibada za watoto. Nuhu na safina. Safina ikawa inajengwa. Sasa ukisoma hii mlango wa 6 mpaka wa 8, Mungu alikuwa anatoa maelekezo ya namna ya ujenzi wa safina. Sijui dhiraa ngapi hivi, upana utakuwa hivi, urefu utakuwa hivi. Ukienda mlango wa 8, anaanza kusema sasa wakina nani wataingia. Wanyama wataingia kwa pea ya namna hii na namna hii na namna hii. Sasa nilipokuwa naangalia hii mistari kwa utulivu, kuna kitu nilikigundua. Kuna kitu nilikigundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa 5 mwishoni kabisa unaona Mungu anasema, sasa haya mambo wachungaji labda watatufundisha huko kwenye mambo ya maandiko, lakini inashangaza kwamba huyu Nuhu alikuwa na miaka 500. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeth. Miaka mia ngapi jamani? 500, sio buku, 500. Haya. Lakini ukija mlango wa 6, mlango wa 6. Ukija mlango wa sorry, ukija mlango wa 7, mlango wa 7 mstari wa 6. Fuatilia vizuri mambo ya stori za Biblia nzuri hizi. Anasema naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Imepita miaka mia ngapi jamani? 100. Kuna mtu hapa anasema si mimi nipewe tu hiyo 100. 100 tu. Kuna mwamba alikuwa anatoka 500 anakata mbuga kwenda mia ngapi? 600. Akiwa anafanya nini? Assignment ya Bwana ya kujenga safina. Anapewa hayo maelekezo hivyo na hivyo. Sasa kilichonishangaza hapo, kwa hiyo watoto na uzao alianza kupewa kipindi hicho, alafu baada ya hapo akapewa hayo maelekezo ya ujenzi. Kwa hiyo ukipiga hapo hicho kipindi mpaka maji yanakuja, ni kama mchakato wa ujenzi huu ulienda kuchukua hiyo miaka 100 au 70 na ngapi, 80 na ngapi, ukiangalia tu uhalisia wa hizo story. Hakikuwa kipindi kidogo. Lakini ambacho kinashangaza, toka Mungu ampe maelekezo ya ujenzi, hakumrudia tena kumwambia. Unajua miaka 100 ni mingi kwa maana ya tafsiri zetu sasa na fikra zetu. Labda hata mwaka wa baada ya miaka 20 baadaye akaja kumwambia, unajua Nuhu, lile jambo nilokuambia umefikia level gani? Lina uhakika kuwa na uhakika, yani na kuhakikishia. Labda kwenda kwenye miaka 35 anakuja, mbona mbao za upande huu labda hazijanyoka, hazijafika vizuri. Tunaona Mungu aliyatoa maelekezo mara moja akamaliza, hakurudi tena, labda kumtuma malaika, hebu kakague ile kazi. Tunachoona ni kwamba mbele akiwa na miaka hiyo 600 na huko, akiwa na miaka 600 huko, gharika ya maji ilianza kujaa. Nuhu akaanza kutekeleza maagizo ya Mungu. Tunajifunza nini hapo? Wakati mwingine ukisoma Biblia unaisoma kiwanafunzi, kuchambua na kutafakari. Kipindi hicho cha hapo katikati kilikuwa cha ukimya. Mungu alishatoa maelekezo, anasubiri huyu mtu wa Mungu atii maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo Mungu anakuwa ameshakuambia kuhusu maisha yako.
Kipindi kingine cha hapo katikati ambacho unaona kana kwamba hakuna mambo mengine yanayoeleweka kuhusu maisha yako, shika lile Bwana alilokupa, kaa nalo hilo na litende hilo kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya hilo kwa uaminifu wote. Fanya hilo kwa uaminifu wote. Na kwa kumalizia kabisa, kipindi cha ukimya ambacho mambo mengi ni kama hayaendi, yametulia, yako cool. Mambo vile ulivyopanga, vile unavyotamani, vile ambavyo umekaa na kumlingana Bwana hayaendi. Hiki kipindi ni kipindi ambacho sauti za maadui, sauti ya shetani ni kubwa sana. Ni kipindi ambacho mambo ya kukatisha tamaa ni mengi. Kama mtu wa Mungu lazima kuwa makini sana na hichi kipindi. Lazima wakati wote ujikite sana kwenye neno la Mungu linasema nini kuhusu hili na hili na hili, badala ya kutawanyika. Kwa sababu ukitawanyika ndio kipindi ambacho utasikia sauti nyingi sana za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasikia sauti nyingi sana za shetani. We ili uliwezi, labda hujaandikiwa hiki kitu, sio kusudi la Mungu kwako. Hivi kwani ni lazima? Si uachane na hayo mambo. Yaani ni mengi. Na likikaa linapiga kelele, linapambwa, shetani anapamba. Na anawatuma watu wengine kujua hata wametokea wapi, wapambe. Wanakuja kukupamba. Wanapokupamba zaidi ndo unaondoka kwenye kusudi la Mungu. Anakuona unahangaika tu kwenye sasa, si uachane nayo mambo ya maombi, si uachane nayo mambo ya nini. Hichi kipindi ni kipindi cha kuwa makini sana. Kuwa makini sana kumsikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Kwenye Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi la Bwana. Kama muumini lazima ujitie moyo kwamba katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja nami. Lipo kusudi la Mungu ndani yangu, lipo kusudi la Mungu ndani yangu. Bado mkono wa Bwana haujaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Bado, bado kabisa. Asubuhi tuliangalia kwamba hata ule wito mkuu ambao tumeandikiwa wote kwenye Mathayo 28 akisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa mataifa yote, na kule mwisho anasema nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hili sio neno ambalo anatoa mtu mwingine. Yesu anatuambia tunaotekeleza kusudi la Mungu. Yesu anatuambia tulioitika kwenda huko kujenga kanisa. Anasema nami nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hata katika hali ya ukimya ndani nijisikie sauti inaniambia Bwana yuko pamoja nami hata katika hali hii. Naomba tusimame. Ujumbe wetu asubuhi ya leo ulikuwa na maana tu ya kutukaza kwenye imani zetu. Kipindi cha mangojeo sio kipindi kirahisi. Labda inawezekana na wewe kuna mambo unayangojea yako heavy, ni mazito na yamepita muda mrefu. Mengine hata ni faragha, hauyaelezi popote, ni ya kwako, umekaa nalo muda mrefu. Asubuhi ya leo kwa muda mchache, kwanza nataka nikukumbushe, Mungu bado ni yule yule. Anatenda na anatenda kwa nguvu zake. Muujiza upo na unatoka kwa Bwana. Bado ni Mungu mwaminifu ambaye yupo katikati ya maisha yetu, hajaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hajaondoka. Labda neno hili limekuja kwako mwingine kuikaza imani yako, kukuambia songa mbele kwenye hilo jambo unalolingojea. Labda wewe ni yule ambaye kuna namna ulikuwa unaona kabisa, haiwezekani tena. Hii kitu is very discouraging. Hili jambo ni yani kama limekaa kushoto kabisa, linakurudisha nyuma. Mungu anasema uinuke tena.
Mungu anasema uinuke tena. Kwenye Ayubu anasema tazama, liko tumaini la mti uliokatwa kwamba utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Labda kuna jambo lako ambalo ni kama vile limeondoka, yani haulioni kabisa, lakini Bwana anasema liko tumaini la mti uliokatwa. Leo tumaini hilo linarudi upya. Askari wa Yesu anainuka tena. Silaha zake zile tulizoambiwa tuvae silaha zote kama askari mwenye nguvu, leo uinuke tena kuzivaa, mtu wa Mungu. Haleluya. Uinuke tena kuzivaa. Tunapomwabudu Mungu kwa kifupi, kama uko hapa ungehitaji tuombe pamoja. Bwana akuinue tena kwa upya. Bwana akuhuishe tena. Bwana akuhuishe tena. Uipate nguvu tena ya kusonga mbele na jambo lako ulilokuwa unamsubiri Bwana, kumchuchumilia Bwana akujaze tena